Waswahili wanasema kwamba mzaa mzaa hutumbua usaha. Utani sana ukizidi, kiukweli matokeo yake si mazuri sana. Nimesema hivi kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea siku leo. Hichi ni kisa kinachomhusisha moja ya mchezaji wa mpira wa miguu kutoka Italia. Alikuwa akichezea timu ya taifa ya Italia na alikuwa akiichezea klabu ya LAZIO. Huyu bwana alifanya utani. Utani ndo uliochukua maisha yake kiukweli. Na bwana huyu alifariki akiwa na umri wa miaka 28 tu. Yani taifa la Italia lilipoteza kiungo mkubwa kutoka kwenye timu ya taifa ya Italia pamoja na klabu ya LAZIO. Nini kilitokea na utani huu ulikuwa ni utani wa namna gani? Kikubwa ungana nami kwenye kisa hichi ambacho nakuletea siku ya leo. Kisa chetu leo kinatukutanisha na bwana mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Luciano Ceccon. Huyu bwana alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 1948. Alijaliwa kipaji cha kucheza mpira na akawa ni mchezaji mzuri kweli kweli wa mpira wa miguu, na hiyo ikamfanya kusajiliwa kwenye timu ya taifa ya Italia, lakini hiyo pia ikampeleka mpaka kwenye klabu ya LAZIO. Kiukweli alikuwa ni kiungo ambaye anategemewa kwa uwezo wake mkubwa ambao alikuwa akiuonyesha. Lakini tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 1977, siku moja aliamua kwenda kumtembelea rafiki yake ambaye anafahamika kwa jina la Pietro, kuwa ni mchezaji mwenzie katika klabu ya LAZIO. Lakini mchezaji huyu bwana Luciano alikuwa na rafiki yake ambaye anafahamika kwa jina la Bruno. Bruno alikuwa ana duka lake ambalo alikuwa akiuza vito vya thamani, na siku hiyo akamshauri rafiki yake bwana Pietro kwamba waende kumsalimia dukani kwake. Lakini walipofika, kabla hawajaingia ndani ya duka, wakashauriana kitu kimoja: kwa nini tusiingie kumfanyia utani kama majambazi tumevamia hivi? Huo ndo utani ambao Luciano pamoja na rafiki yake walishauriana waweze kumfanyia jamaa yao Bruno. Wakaingia wakawa wamevaa maski, wamevaa kama vinyago ninja ili waweze kumtishia. Lakini kwa bahati mbaya zaidi, bwana Bruno kwenye duka lake siku chache zilizopita alikuwa ametoka kuvamiwa na majambazi na kuibiwa pia vitu vyake vingi vya thamani. Kwa hiyo tangu siku hiyo akawa amejipanga kiulinzi, akawa amenunua bunduki yake iko pale kwa ajili ya kulinda yeye pamoja na mali zake. Hivyo rafiki zake walivyoingia tu na kumwambia mikono juu, utupe mali zako zote, hapo ndipo ambapo Bruno akapata nafasi ya kuchukua bunduki na kumfyatulia mmoja kati ya wale wawili walioingia mle ndani. Mwanzoni hakuweza kumtambua kabisa, lakini walipovua vinyago akatahamaki, akagundua ni rafiki yake kipenzi bwana Luciano. Hili ni jambo ambalo lilimshangaza sana, lakini bwana huyu walimchukua wakamkimbiza hospitali na jitihada za kuokoa maisha yake kiukweli zilishindikana. Lakini kabla Luciano hajafariki dunia, Luciano alimwambia rafiki yake Bruno kwamba huu ni utani, huu ulikuwa ni mzaha tu, hakukuwa na jambo lolote ambalo tungetaka kulifanya. Hatukuwa na bunduki, hatukuwa na silaha yoyote, tulikuja kukusalimia. Huu ulikuwa ni utani, huu ulikuwa ni mzaha. Haya ndo maneno yake ya mwisho bwana Luciano ambayo aliyazungumza akiwa hoi kitandani akivuja damu, kwamba ulikuwa ni utani tu. Kiukweli ulikuwa ni msiba mkubwa sana mwaka 1977. Hichi ni kifo ambacho kimemkuta mchezaji mahiri kutoka kwenye timu ya taifa ya Italia pamoja na klabu ya LAZIO. Msiba ulikuwa ni mkubwa, alizikwa kwa heshima zote, lakini kifo chake ni kuuawa, na sababu ya kuuawa ni utani tu ambao bwana huyo aliufanya kwa rafiki yake, na rafiki yake pia hakuweza kufungwa wala kuchukuliwa hatua yoyote kwa sababu alikuwa katika swala la self defense, alikuwa akijilinda mwenyewe. Na watu hawa walipovamia dukani kwake walikuwa wamevalia kama wahalifu, hivyo angefanya nini Bruno? Kiukweli hii ni simulizi ambayo haitosahaulika kwenye klabu ya LAZIO pamoja na timu ya taifa ya Italia. Ndio maana mwanzoni nilikuambia kwamba mzaa mzaa utumbua usaa. Una lipi la kusema? Una kipi cha kuniandikia hapo chini? Niandikie juu ya hili tukio ambalo limemkuta mchezaji huyu, lakini usisahau kusubscribe. Hii inaitwa Bongo Leo. Tukutane kwa wakati mwingine.